Hello. Poa sana.
Tũtũ nĩtuo tũri, ĩna tũri yoka ĩna twĩrĩ, ĩno ĩrĩciaragwo mana. Maciara matatũ nĩ ithathatũ.
Mimi nashukuru sana kwa huyu mama vile aliniuliza niende nikamunyoe hiyo nywele, na akatumana na mimi nikakubali, nikaenda mpaka kwake nyumbani nikamunyoa hiyo nywele, sababu singeweza kukataa, kwa sababu mimi najua hiyo nywele alikaa nayo miaka hiyo yote
Miaka 10, mwaka 10 na ndio.
kwa sababu ya kupigania nchi hii. Na wakati huo nikaenda na nikamuonyoa, na akasema angitaka hii nywele ipelekwe museum, ndio watoto wa Kenya wale hawakujua nchi hii ilipiganiwa namna gani, wawe wakiona nywele kama hii miaka hiyo yote alikaa nayo. Na ndio sasa alisema atalete hapa, ndio watu ya museum akiwangojea, sababu walisema hiyo museum ikiwa tayari watamwambia na watakwenda kuchukua hiyo nywele. Sasa hiyo ndio inamfanya kuwa hapa leo. Mimi nafurahia sana kwa sababu ya yeye kukumbuka kuja kurudisha shukrani kwa vile aliniuliza na nikakubali. Si watu wengi wakifanyiwa kitu wanakumbuka kurudisha shukrani, na kwa hivyo mimi nafurahia sana akiwa hapa, kwa sababu mimi naona anajua vile nilikuwa nafanya na vile tulikuwa najuana miaka yote, akaona ni mimi tu anaweza kukubali kutoa hiyo nywele yake nikimnyoa mwenyewe. Sasa nyinyi wenyewe mnaona wale wenyewe walikuwa msituni kupigania nchi hii, mnawaona wenyewe, kwa sababu siku hizi kila mtu ni mjuaji, na yeye mnamuona sasa wale walikuwa huko. Tunafanya kazi nyingi ya nchi hii.
Ona ndatũririo nĩ Kenyatta ararũĩ.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana, na nyinyi mkiwa watoto shosho wangu, muendelee kuwa na amani ya nchi hii, na mujue tuliitoa mbali sana,
Ni kweli kweli.
na kwa hivyo ndio tuko hapa kuonyesha example ya hii nini nywele mtu kuwa na miaka hiyo yote nayo. Na sina mambo mengi ya kusema, sipokuwa nafurahi sana kwa sababu ya alikumbuka kuja kusema asante, kuturudisha shukurani kwa vile nilienda mpaka nyumbani yake kumtoa hii nywele, na mimi nafurahia sana na nasema asante Kwa kuwa hapa leo. Asanteni sana.